Usikii leo mazee seneta huko hivyo pande za Nandi amekula aje moto na magovernors kwa sababu anasema that magovernors wanatumia law firms kuosha maganji, unanipata? Na kwanza kama kuna mtu mwenye amechapanisha ile vizuri leo imekuwa ni Sakaja. Kabla tufikie kwa Sakaja, amekuwa anapatia Irungu Kang'ata wako hivyo pande za Murang'a, huyu ni governor, flowers. Anasema that hii nchi yote only Murang'a peke yake ndio kuna a mobile machine yenye ni ya dialysis. Huko hivyo peke yake Murang'a ndio mahali penye kuna smart city because Kang'ata amekaa chini akaona importance, hususan Cherargei anabonga, akaona importance ya kuwekea watu wa Murang'a cabros mahali penye kuna trading centers, unanipata? Na bado huyo gavana wa Murang'a ametengeneza Murang'a Youth Service yenye inaokolea majuto yenye kwa hiyo mtaa. Lakini sasa bana ikikam kwa watu kama gavana Sakaja, ati jana Kanairo kumenyesha 2 hours. Unakumbuka Cherargei anasema that after hizo 2 hours mazee Kanairo kulikuwa kumejaa floods kabisa, lakini hata story iko hapo. Kumbuke story iko mahali penye law firms ndio zinatumika. Sasa hapa hivi kuna lawyer anaitangwa Donald Kipkorir. Ubazenga anakuanga na law firm. Law firm yake kuna time yenye makoti zili order zikasema that anafaa apatie 1.3 billion. Unanipata? Then huyo lawyer mwenyewe Cherargei akibonga anasema that kuna time ilifika Donald akaendanga pale hivyo kwa ex yake akaandika akasema that Governor Sakaja anamharass, anataka half, almost half ya hiyo 1.3 billion. And in this way sasa ndio vile Cherargei amekuwa anasema that magovernors wamekuwa wakiosha maganji through law firms, because akiangalia mtu kama pia governor wake huko hivyo Nandi, Governor Sang, anasema that Ubazenga ametumia that 4 million kulipa legal fees, lakini ama governors wakiitwa wakuje kwa Public Accounts Committee hawawezi elezea hizi legal fees, hawawezi elezea like zilipwa aje, kama ni court cases hawaonyeshi ni cases za kina nani. Na bado pia akachapanisha watu huko hivyo Meru, akasema that saizi uzuri mwenye ako huko Meru Mutuma anaweza patiwa kaliwe kidogo juu sio mwenye alikuwa hapo hivyo for the last 2 years time yenye Kawira Mwangaza. Hii ni maneno ya Cherargei, alikuwa amefanya Meru kukakosa peace. Lakini sasa we mzee, hebu nikuulize hapa hivi mahali penye Cherargei ana accuse ama governors kupanga wanafanya hizi mambo za kuosha maganji through law firms, inaweza kuwa ni kitu amejua juzi ama ni kitu imekuanga juu? Nasikia kama anasema Kawira Mwangaza ni shughuli ameipiga for 2 years. But aidhuru then bado hapa hivi kuna mahali penye anasema sasa ikikam ni house gani ndiyo genje, yeye alikuwa anasema ni Senate, kwa sababu anasema that masenators wengi saizi ndio ma CS, ingawaje kuna wenye wa perform lakini wametoka kukua masenata mpaka ma CS. DP yeye mwenyewe alikuwa senator. Magovernors wengi pia kama Kang'ata mwenye alikuwa anaongelelea hapa hivi bado wametoka kukua masenata. So like yeye alikuwa anasema hiyo house yao ndio ni important. Juzi juzi sijashika ni minority whip ile pande ingine ya National Assembly mwenye alisema that hii Senate nyumba ya wazee. Sasa ni kujibu alikuwa anajibu. Kwa hivyo law firms. Kwa hivyo saa hii sio ni kukua wakili. Aya, sawa sawa.